Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana. Ni siku njema tena nyingine ambayo Mungu wetu ameifanya kutukutanisha pamoja kama wanafamilia katika Kristo. Leo nimekuja kitu kingine cha msingi kidogo ambacho kinafaa sana hasa katika kujenga mwili wa Kristo, ndoa na mahusiano. Leo tutaangalia vitu vikuu vitano ambavyo kila mwanaume anavihitaji au kila mwanaume inabidi awe navyo kabla kuingia kwenye mahusiano yoyote au kabla kuingia katika ndoa. Ukivifahamu vitu hivi vitano, hakika misuguano katika ndoa na kwenye mahusiano itapungua kwa kiasi kikubwa. Sasa naona moja kwa moja niingie katika hivyo vitu vitano ambavyo nitavizungumzia kwa ufupi tu, lakini kwa ufasaha mkubwa. Kwanza kabisa lazima tutambue mwanzilishi wa kwanza wa ndoa au mahusiano ni Mungu mwenyewe. Ndoa na mahusiano ilianzia katika bustani ya Edeni ambapo Mungu alimuumba mwanamke na mwanaume. Hiyo ni Mwanzo 1:26. Mungu anaonekana pale anamuumba mwanaume, anamuumba na mwanamke, alafu anawapa maagizo. Baada ya kuwapa maagizo, Mungu anasema huyu sasa Adamu atakuwa mke wako, maana ametoka katika ubavu wako, kwa atakuwa mfupa katika mifupa yako na nyama katika nyama zako. Sasa kabla Adamu hajapata ule mfupa katika mifupa yake au hajampata Eva, kuna vitu Mungu alivihifadhi kwa Adamu. Kuna vitu Mungu aliviweka kwanza kwa Adamu, ndipo akamfuata Eva, ndipo akampa Adamu mke ambaye akaja kuwa Eva, akaja kuwa mke kwa Adamu na msaidizi. Kwa sababu kihalisia unavooa yule mwanamke asiishie tu kuwa mke, inabidi awe mke na msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Kitu cha kwanza kabisa anachokihitaji mwanaume kabla ya ndoa ni Eden. Ni Eden, nikimaanisha bustani ya Eden. Mungu alipomuumba Adam, cha kwanza kabisa kumpatia Adamu, alimchukua akampatia Eden, akamweka katika bustani ya Eden. Ukitafsiri neno Eden, manake ni kitu kama delightful spot, yani sehemu ya mpenyo, kama sehemu ambayo ukiwepo, tuseme kama ni njia entrance, njia ya kuingilia sehemu fulani. Na Eden ilikuwa ni njia ya kuingia katika malango ya Mungu, na ndio maana Biblia inasema Mungu alikuwa akifika wakati wa jioni, alikuwa anakuja na anakutana na Adamu Eden. Ina maana kitu cha kwanza kabisa ambacho Adamu alipewa ni uwepo wa Mungu. Ndio kitu jambo la kwanza la msingi ambalo kila mwanaume analihitaji kabla kuingia kwenye mahusiano. It is God presence, uwepo wa Mungu. Uokoke, umjue Mungu, uwe katika Eden, usitoke nje ya Eden, usitoke ukaenda kukutana na mwanamke nje ya Eden. Hii kitu inanishangazaga sana, kuna baadhi ya wanawake na wanaume pia, anatoka kanisani anaenda nje ya kanisa, anaenda nje ya Eden, nje ya uwepo wa Mungu, anaenda kutafuta mwanamke. Hilo sio kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu, mwanamke akukute upo ndani ya Eden. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili la kusoma katika Mwanzo 2:15 ambalo mwanaume alipatiwa, mwanaume alikupo nalo kabla ya kupata mke, ni kazi. Mungu anasema alimuumba Adam akamweka bustani ya Eden, akamwambia ailime, work, work, fanya kazi. Akampa kazi. Kazi ya kwanza Mungu kumpa Adamu, alimwambia wanyama wapa, hesabu wanyama, wape majina, fanya hivi na hivi. Ile ni kazi Adamu alipewa. Ukitaka ugundue kuwa alipewa kazi, unaposoma hii Mwanzo 2:15, maandiko yanasema si vyema huyu mtu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Alipofikia hapo akarudi nyuma, Mungu akampa kwanza kazi Adam kabla kumpatia yule msaidizi. Akamwambia, hebu wape majina ya wanyama nione kwanza una uwezo wa kufanya kazi, una uwezo wa kulisha familia, una uwezo wa kumtunza mke wako na kadhalika. Hiyo ndio kazi aliyopewa Adam kabla ya kupewa mwanamke. Hilo ni jambo la pili la msingi. Jambo la tatu, akaambiwa cultivate. Cultivate. Katika Mwanzo hiyo 2:15 Adam anaambiwa cultivate, ilime nchi, cultivate. Bustani ya Eden ilikuwa na kila kitu, lakini bado Adamu aliambiwa cultivate, lima. Kulima ni kama ku maximize the potential. Kulima ni ku bring the best out of something. Yaani unapewa kitu ambacho hakina ubora na wewe inabidi ukiletee ubora. Ndio maana cultivate. Mwanaume kabla ya kuoa lazima unaweza ku cultivate, unaweza ku bring potential kwa mwanamke. In fact, mwanamke ambaye unamwaza kichwani mwako hayupo duniani, hajaumbika, hayupo. Unachotakiwa ufanye mwanamke ulionaye umcultivate, umtengeneze awe mwanamke ambaye unamfikiria kichwani mwako, na inawezekana kwa sababu ndiyo kazi Mungu aliyokupa, na kama Mungu amekupa kazi, basi amekupa na uwezo wa kufanya hivyo. Cultivate. Cultivate. Hilo ni jambo la tatu la msingi. Jambo la tatu la msingi. Na ukumbuke Mungu hawezi kukupa mwanamke aliyokamilika, yaani a finished woman. No. Anakupa mwanamke mwenye kasoro nyingi, mwenye mapungufu mengi. Wewe kazi yako ni kuondoa yale mapungufu na kupunguza zile kasoro. Jambo la nne, mwanamume ni mlinzi, a guardian. A guardian. Sio mlinzi nikimaanisha mlinzi wa nyumba labda nje, hapana. Ni mlinzi wa familia, mlinzi wa mke wake, mlinzi wa watu wanaomzunguka. Na ndio maana Mungu amekuumba na umbo tofauti na wanawake. Amekuumba na misuli mikubwa, sio kumpigia mke wako, hapana. Ile misuli uliyopewa ni kumlinda, kumprotect, kuguard. You are the guardian. Kwa mwanamume lazima uwe mlinzi. Mwanaume lazima uwe mlinzi. Kumbuka tumezungumza mambo manne mpaka sasa hivi. Tumetaja la kwanza kuwa kabla ya ndoa au kabla ya kuingia kwenye mahusiano, kama mwanaume lazima uwe katika uwepo wa Mungu. La pili la msingi, lazima unafanya kazi. La tatu, uweze kucultivate, uwe na uwezo wa kumtengeneza mke wako. La nne, uwe mlinzi, a guardian, a protector. Huo ndio mwanaume, a protector. Ndio maana nyumba ambayo haina mwanaume ni nyumba ambayo haina ulinzi. Mwanaume ni mlinzi, Mungu amemuumba hivyo, ni mlinzi. Kitu cha tano na cha msingi ni neno la Mungu, a word of God. Mungu alivyofanya vyote hivyo kwa Adamu, cha mwisho akampa neno lake, akamwambia matunda ya mti wote unaweza ukala, lakini tunda la mti wa katikati usile. Hiyo ni sheria. Sheria ni neno la Mungu. Adamu alipewa neno la Mungu kabla ya kila kitu. Na kazi yako wewe kama mwanaume ni kufundisha mke wako neno la Mungu. Kama hajui Biblia umfundishe. Kama hajui maneno ya Mungu umfundishe. Ni aibu sana unakuta kuna baadhi ya wanaume siku hizi mke wake anamfuata au mchumba wake anamfuata au mpenzi wake anamfuata, anamuuliza jambo, anasema na mimi sijui. Ni aibu. Anapokufuata mwanamke akakuuliza kitu, anahitaji kusikia kutoka kwako. She needs knowledge from you. Unavyosema mimi sijui, unamdisappoint. Kwa sababu Mungu amehifadhi knowledge kwako wewe. Mungu hakumpa maneno yake mwanamke. Never. Haikuwa hivyo katika bustani ya Eden. Zile sheria Mungu alimkabidhi mwanamume. Mwanaume ndipo akamwambia mwanamke. Mungu hakumwambia mwanamke, lakini alikuwa na uwezo kumwambia mwanamke. Sasa usiniulize kwa nini Mungu akamwambia mwanamke. Mungu ana makusudi yake pia. Kwa lazima uwe na neno la Mungu. Mwanamume bila neno la Mungu hawezi kuwa mlinzi, hawezi kutengeneza kama mwanamke. Na in fact kama hana neno la Mungu hawezi kuishi katika bustani ya Eden. Okay, sasa hivyo ni vitu vitano tumevitaja: Eden, kazi, cultivate, mlinzi na neno la Mungu. Ukienda chini sasa, kwa sababu hayo yote niliyotaja hapo katika Mwanzo 2:15, 16 na 17, ukifika mstari wa 18 ndipo Mungu anasema sio vyema mtu huyu akae peke yake, which means Mtu ambaye cha kwanza yupo katika uwepo wa Mungu, cha pili anafanya kazi, cha tatu ana uwezo wa kutengeneza, wa kukujenga, cha nne ni mlinzi wako, a protector, cha tano amejawa neno la Mungu. Huyo mtu ndio Mungu anayemzungumzia kwa sio vyema akae peke yake. Huyo ndio anahitaji mke, sio vinginevyo. Na ndio maana mwanaume akufuata hata kama yupo katika uwepo wa Mungu akakwambia nataka kukuoa, swali la kwanza kumuuliza sio unanipenda? Hapana. Mwambie una kazi. Ni kimungu kabisa. Kama hana kazi sio mtu wako. Mungu hawezi kuletea mtu ambaye hana kazi. No, sio kusudi lake. Atakulisha nini? Atakuvalisha nini? Atawatunzaje watoto wako na familia yako na kadhalika? Kwa sio mpango wa Mungu. Kwa mwanaume ambaye anatakiwa kuoa au kuwa katika mahusiano lazima awe na vitu hivyo vitano. Kama hana hata kimojawapo, basi bado mwache avitafute kwanza, bado. So ni matumaini yangu kuwa tumeelewana mpaka hapo na kuna kitu umejifunza. Siku nyingine Mungu akipenda tutaangalia vitu vingine vitano ambavyo mwanamke inabidi awe navyo kabla ya kwenda kwa mwanaume. Ni maombi yangu Roho Mtakatifu azidi kuwafundisha na kuwakuza katika neno, katika jina la Yesu. Amen.